Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
For this is a day in which the Lord has made.
Siku Mungu ameiumba, tumshukuru.
Hallelujah. Let us rejoice and be glad in it.
Hallelujah, ni mwaminifu.
I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buki Sims.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen.
Amen. And we're honored to be before God's people tonight.
Hallelujah.
Hallelujah. With another lesson, hallelujah, another word from the Lord.
Tuna heshima kuwa mbele yenu siku ya leo, mbele ya watu wa Mungu. Toa nafasi nyingine ya kuleta neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we're going to go to our lesson.
Kutoka kwa Bwana.
And our lesson for tonight is be humble.
Somo la leo ni kuwa mnyenyekevu.
Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
Hallelujah. We're going to show you what God means about being humble.
Hallelujah. Tutaona Mungu anasema nini kuhusu kuwa mnyenyekevu.
Amen. But before we do that, we want to read some scriptures to give you an understanding as to the Word of God as to how it's applied to your life and why it's applied to your life.
Yeah.
I want you to turn to 2 Timothy 3 and 16.
Hallelujah. Kabla ya kuanza, tutasoma kwanza maandiko kuona Bwana anasema nini kuhusu swala hili.
Hallelujah.
Tutaomba uende waraka wa pili wa Timotheo 3:16.
Nope. I want you to read it first. 2 Timothy 3:16 and verse 17.
16 and 17.
16 and 17. 2 Timothy 3:16 and verse 17.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Na ya kuwa, samahani, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, pale apate kutenda kila tendo jema.
2 Timothy 3:16, it says, all scripture, not some, but all scripture
Neno la Mungu linasema maandiko yote, sio baadhi,
is given and inspired, hallelujah, by God.
ina pumzi na imetoka kwa Mungu.
Given by inspiration of God.
Imetolewa kwa uvuvio wa Mungu.
Hallelujah. And it's profitable for doctrine, reproof, correction, instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Amen. God, hallelujah, that we'll be able to correct the situation through the word of God.
Amen. Ili tuweze kurekebisha swala kupitia neno la Mungu, hali fulani,
Hallelujah. Reprove, hallelujah, to instruct in righteousness that which is good through the word of God.
halikuonya, kuelekeza yale ambayo ni ya haki kupitia neno la Mungu.
So everything that's written in the Holy Bible is all instruction. Hallelujah. All scripture is, hallelujah, is of inspiration of God.
Maandiko yote yametolewa, yametoka na uvuvio kutoka kwa Mungu.
It's God's word.
Ni neno la Mungu.
Let God be true and every man a liar, that your sayings be established.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu wote wawe hawana, yani ni hawasemi ukweli kabisa.
Please read 2 Peter
Nasoma waraka wa pili wa Timotheo.
1, verse 20 and 21.
Samahani, nitasoma waraka wa pili wa Petro 1:20.
Thank you, Lord.
Timotheo umekaa mdomoni sana, tumeshavuka.
Thank you, Jesus.
Waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 20, nitasoma katika jina la Bwana. Haleluya. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. And 21.
Hallelujah. And 21.
21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
2 Peter 1 and 20. Know this first, that no prophecy of the scriptures is of any private interpretation, for the prophecy came not in old times by the will of man, not by man's wisdom.
Interpretation.
Hallelujah.
Haikuja kwa hekima za wanadamu.
Hallelujah. But holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost.
Say that, please, in Swahili.
Bali kwa kupitia watu wa Mungu watakatifu, watumishi watakatifu wakiongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Not of man's wisdom, but of the wisdom of God, by inspiration of God.
Ilikuwa imetokana na uvuvio kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Prophecy, hallelujah, coming way of his prophets, hallelujah, as they spoke and as they were moved by the Holy Ghost.
Yaani unabii ulipitia kwa manabii wa Mungu kama walivyovuviwa na Roho Mtakatifu.
What I preach, what the pastor preached, what others preach that are Christians or have, hallelujah, authority within the church, hallelujah, is by inspiration of God.
Kile ambacho anahubiri yeye na watumishi wengine wa Mungu wanaotumia neno la Mungu la kweli imepewa na Roho Mtakatifu, ni neno la Mungu.
It's God's word. And we have to say, thus says the Lord. The man of God, the pastor has a charge to say, thus says the Lord, hallelujah, to God's people.
Mchungaji anaamriwa kusema asema Bwana kwa watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. But people try to kill the messenger.
Lakini unaona watu wanatafuta kumuua anayepewa ujumbe.
Got a problem with it? Take it up with the Lord. It's his word.
Iwapo hili neno litamkwaza mtu, inabidi mtu alipeleke kwa Bwana, aipeleke kwa Bwana Yesu.
Take it up with Jesus. I guarantee your arms are too short to box with God.
Ninakuhakikishia mikono yako itakuwa ni mifupi kupigana ngumi na Mungu.
1 Timothy 4 and 6 through, 4 and 6. 1 Timothy verse, hallelujah, chapter 4, verse 6, please.
Haleluya. Tutaenda Timotheo 1:4-6. Nitasoma katika jina la Bwana. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
If thou put the brethren in remembrance of these things, thou shalt be a good minister of Jesus Christ, nourished up in the word of faith and of good doctrine. Hallelujah. Whereunto thou hast obtained. I'll be a good minister of God, a good man of God, if I bring these things to your remembrance of thus says the Lord.
Yaani mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu aliye sahihi, aliye sawa mbele za Mungu, iwapo nitakukumbusha yale asemayo Bwana.
Amen.
Amen.
Nourished up, build up on in faith and good doctrine, good word.
Nikikujenga katika imani kwa neno la Mungu lililo jema.
Hallelujah.
Amen.
God wants you to have a good meal. He prepared a good meal for you.
Mungu anataka uwe na upate mlo mzuri, upate neno la Mungu lililo jema.
Hallelujah. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts is in the Lord.
Neno la Mungu linasema onjeni muone Bwana ni mwema, amebarikiwa yule ambaye anamwamini, anamtegemea Mungu.
Okay, James, I want you to read James 4 and 5.
Bwana. Nitasoma waraka wa Yakobo 4 mstari wa 5. Nitasoma katika jina la Bwana. Asante Yesu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Verse 5.
Yeah. Do any think that the scriptures say in vain, the Spirit that dwelleth in us lusteth to envy? Read 6, please.
6 inasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Hallelujah. Hallelujah. But he giveth more grace, wherefore he saith, God resists the proud, but give grace unto the humble. Read 7, please.
7 inasema basi, haleluya, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Hallelujah. Submit yourselves, therefore, hallelujah, to God. Resist the devil, and he will flee you from you.
Amen.
Read, hallelujah, James 4 and 10.
Nitasoma waraka wa Yakobo 4:10. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Read 11, please.
11. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria, lakini akiihukumu sheria hui mtenda sheria, bali amekuwa hakimu.
Speak not evil one of another, brethren. He that speaketh evil of his brother and judges his brother speaketh evil of the law and judges the law. But if thou judgest the law, thou art not a doer of the law, but a judge. Read 12.
12. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Unani nawe umhukumuye mtu mwingine?
Therefore, there is one lawgiver who is able to save and to destroy. Hallelujah. Who art thou that judges another? And that lawgiver is the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyo mtoa hii sheria ni Bwana Yesu Kristo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But I want you, remember, the title is Be Humble.
Kumbuka kichwa cha habari cha ujumbe ni kuwa mnyenyekevu.
And the two verses I want you to focus on out of this reading is verse 6 and verse 10. Verse 6 says, but, hallelujah, but he giveth more grace, wherefore he saith, God resists the proud, but give grace unto the humble. Read that again.
Haleluya. Maandiko ambayo ninataka ushikilie katika kichwa hiki cha habari ni wakati hapo kwa Yakobo 4 6, 6 and 7, right?
I just want you to read 6, please.
Just 6. Hallelujah. 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
God don't want you to be proud.
Mungu hataki uwe una kiburi.
It's pride, to be proud or to have pride is sin before God.
Kuwa na kiburi ni dhambi mbele za Mungu.
For the scriptures say God resists the proud,
Kwa maana maandiko yanasema Mungu huwapinga wajikuzao,
but he gives grace to the humble.
bali huwapa neema wanyenyekevu.
Amen.
Amen.
And to submit yourselves unto God and resist the devil, and the devil will flee.
Yaani kunyenyekeza mbele za Mungu, na ukimkimbia shetani, shetani atakukimbia.
To resist, to go against, to fight against, hallelujah. God resists that which is proud. We got a lot of pastors, people of God, those who profess to be Christians, they use the term, I'm proud. I'm proud of my daughter's graduation, or I'm proud of this, or I'm proud of that. And God, you being disobedient.
Kuna watumishi wa Mungu wengi wanatumia neno hili kwa makosa kwamba ninajivunia, yani kujivuna, I am proud of, ninajivunia binti yangu amemaliza chuo kikuu, ninajivunia hiki,
God classifies pride, to be proud or pride as sin.
Bwana amesema kiburi ni dhambi.
When you look, we're going to get into the definition of it, and when you look it up in Hebrew, it also defines it as being evil.
Na ukiangalia maana yake katika neno la Kiyahudi, maana yake sio nzuri kabisa.
And we will get into the definition of it, what God say about the word pride.
Tutaona Mungu anasema nini kuhusu kiburi, kujivunia.
But God resists the proud. He goes against the proud. He fights against the proud. You, my brothers and my sisters in the Lord, you don't want God fighting against you.
Yaani tunaona kabisa Mungu huwapinga wenye kiburi au wenye majivuno. Kaka yangu na dada zangu, hampendi, usipende Mungu ikabidi akupinge.
As Gamaliel said when they were persecuting Peter and the other apostles, be careful how you handle these men, because if they be men of God, you find yourself fighting against God. You can't win.
Kama Gamaliel alivyosema akiwaonya wakati wa wanafunzi wa Yesu wale wawili walipokuwa wanasumbuliwa na kuteswa na kuhangaishwa, alionya wale watu wanaowatesa kwamba angalieni, msipingane na hawa watu, mnaweza mkajikuta mnapingana na Mungu mwenyewe.
If you're a Christian, if you're a leader in the church,
Kama ni Mkristo, kama ni kiongozi katika kanisa,
the people should be taught, hallelujah, thus says the Lord concerning the word pride and proud.
watu wahakikisha wanafundishwa asema Bwana kuhusu neno la kujivunia au kiburi.
God resists the proud. He goes against the proud. He fights against the proud. He beats down the proud, but he gives grace, favor to the humble.
Mungu hupinga wenye kiburi, huwa anapambana na wenye kiburi, lakini anawapa neema walio wanyenyekevu.
Amen.
Amen.
Read number 10, please.
Namba 10,
4 and 10. James 4 and 10.
Yakobo 4:10 inasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Be humble.
Yaani kuwa mnyenyekevu.
James 4 and 10. Humble yourselves in the sight of the Lord. In the sight of the Lord. Walking in the beauty of holiness. In the sight of the Lord. Hallelujah.
Yaani mbele za Bwana ni kutembea katika utakatifu, kuwa watakatifu, naye atakuinua.
And he shall what? He shall lift you up. Hallelujah.
Haleluya.
But if you don't humble yourself, if you're walking in pride, the word of God said he will cut you low.
Lakini usipojinyenyekeza mbele za Mungu, neno la Mungu linasema atakukata urudi chini.
Amen.
Amen.
You can't dwell in his sight. A proud look, he will not accept.
Yaani mtu mwenye onekano la kiburi au jeuri hata hawezi kumvumilia.
Hallelujah. And when you look up the word pride
Haleluya. Ukiona maana neno kiburi au pride katika concordance inayotafsiri maneno ya Kibiblia Kiebrania,
in the Strong's Concordance, when you look it up in Hebrew, hallelujah, it gives a number for proud, which is 1343,
yani ina namba hiyo, hilo neno
and pride 1344 in the Strong's Concordance
katika concordance ina namba hizo amezitaja 1344.
in Hebrew. And I believe in Hebrew is pronounced as Gi.
Katika Kiyahudi inatamkwa gi. Shangaa hiyo maana hilo neno, sio mtashangaa.
And what do it define? What do the Lord define proud in it as being?
Hiyo kiburi au jeuri au kaidi.
To be proud is to be lofty.
Kiingereza kinasema kuwa na kiburi ni kuwa kujiweka juu,
Figuratively, hallelujah, arrogant.
yaani mtu ambaye anajikweza, yaani anapenda kujisifu.
A lot of people are, when they're proud, they put themselves above others and they become arrogant,
Watu wenye kiburi au wenye jeuri unakuta wanajiweka juu ya wengine,
making themselves big, hallelujah, and making everybody else small.
wakijifanya wao ni wakubwa, wakiwafanya wengine wakiwa wadogo.
That's what Lucifer tried to do when it came to the throne of God.
Ndipo shetani Ibilisi alivyofanya kutokana na ule ufalme, yani kiti cha enzi cha Mungu.
In his arrogance to want to exalt his throne above the heavens.
Akasema katika kiburi chake anataka ainue kiti chake cha enzi juu mbinguni,
In his arrogance to defile
juu ya mbingu.
and to defy the God that created him.
Akajaribu hata kuenda kinyume na Mungu aliyemuumba hata yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And to, hallelujah, to persuade 1/3 of heaven to fight against his creator, his God.
Akashawishi hata moja ya tatu, theluthi moja ya tatu ya malaika wa kule mbinguni kuenda kujiungana naye, kwenda kinyume na Mungu.
Well, he lost that battle.
Haleluya. Alishindwa hiyo vita.
And the Lord said, I behold Satan fall as lightning from the sky. Woe unto the inhabitants of the earth. Hallelujah.
Bwana, kuna neno la Mungu linasema alimuona shetani akianguka kutoka juu, ole wa wanadamu wa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because he was lifted up with pride.
Yote yani kwa sababu alikuwa amejiinua na kiburi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hezekiah, the man of God, hallelujah, he read the scriptures. He was about a good work, but he was lifted up with pride.
Hezekia alisoma neno la Mungu, alifanya kazi nyingi njema, lakini alikuwa amejiinua kwa kiburi.
Thank you, Jesus. And the word of the Lord through the prophet tell him to tell Hezekiah, the prophet to tell Hezekiah, get your house in order, Hallelujah, for you're going to surely die.
Asante Yesu. Yaani mtumishi wa Mungu alitumwa, nabii alitumwa kwa Hezekia kwenda kumwambia weka mambo yako sawa kwa sababu unakwenda kufa.
But Hezekiah had enough sense to realize what he did was a sin against the Lord. And he turned his face to the wall, and he cried for mercy as unto the Lord. And the Lord heard him, and he sent the prophet back and told to tell, hallelujah, Hezekiah, he got 15 more years.
Hezekia alikuwa na ufahamu na uelewa wa kutosha na hekima ya kutosha.
Thank you, Jesus.
Akamgeukia Bwana, akageuka ukutani, akamlilia Mungu rehema, aongezewa miaka 15 ya uhai.
Pride. It was a message the Lord gave us a while ago. Pride is a killer.
Kuna ujumbe ambao tulitoa zamani sana, tulikuwa hata tujaanza kutafsiri, unasema kiburi kinaua.
Pride's a killer. You can find it in Jesus Reigns when it comes to the message and all.
Zamani, miaka labda mitatu hivi iliyopita.
Amen.
Amen. Au
Pride is a killer.
kiburi kinaua.
And I believe the scripture say, it says before every fall it comes what? Pride.
Maandiko kuna mahali tena inasema kabla ya anguko kuu kunatokea kuna kiburi. Kabla ya anguko kuna kiburi.
Thank you, Jesus. Nebuchadnezzar, hallelujah, lifted up with pride.
Natangulia. Nebukadneza alikuwa ameinuka na kiburi.
God had him in a field with eagle's claws and just about out of his mind.
Yaani Mungu alifanya aishie kuwa uko kwenye nyikani na mandege yale yanayokula nyama mizoga, akamnyenyekeza kwa hiyo.
God had given him power, gave him authority over his people because of their disobedience, but he got lifted up with pride and God had to knock him down a peg.
Mungu alimpa mamlaka juu ya watu wake, watu wa Mungu, kwa sababu walikuwa wakati ule wamekosea, lakini akainuka kwa kiburi, ilibidi Mungu amshushe chini.
In your leisure, look up Hezekiah. Look up Nebuchadnezzar.
Kwa muda wako angalia, soma Nebukadneza, Hezekia, soma maandiko, fungua maandiko, tafuta maandiko, penda kuwa mtumishi anayesoma aliyekubalika neno la Mungu.
Look up these things. Study to show thyself approved. Search the scriptures. Amen. And you'll find that what I'm saying is true. Thank you, Jesus. Hallelujah. Here, so pride, to define pride, to be lofty, to be arrogant. Hallelujah.
Maana ya kiburi, kuinuka, kuwa na, yani kujisifu,
Hallelujah. In the Hebrew, pride, being a synonym of it, hallelujah, is defined in the Hebrew as being evil.
kujikweza. Katika Kiebrania kiburi ni uovu,
And what comes with it is an arrogance.
na kinachokuja nacho ni hicho, yani kujitakabari, kujiamini kupita kiasi, kujisifu,
To have an arrogancy, a boldness to raise up against something or somebody.
yani kuinuka dhidi ya mtu au kitu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
And when we hallelujah, and it also gives a noun, a feminine pride. Hallelujah. It also defines it as a noun, feminine pride. The word and the actions of being feminine, hallelujah, comes with the word pride.
Matendo ya kuwa na kiburi yanaendana, yani tabia inasema maana yake tabia ya kike, na baadaye utaona yani ina maana inaungana na dhambi fulani.
Look it up in the Hebrew, hallelujah, in the Strong's Concordance, and it'll say, thus says the Lord concerning what I'm saying.
Angalia katika Kiyahudi, katika Concordance utaona inayosema Bwana, yani kuna dhambi ya jinsia ya siku hizi imeunganishwa, yani hilo neno linavyotamkwa ni sawa sana hii dhambi ya jinsia iliyoko siku hizi, wanaume kwa wanaume.
This is the word of the Lord. It's not of no private interpretation. But we want to see, you know what? But we want to see everybody make heaven their home.
Lakini tunataka kila mtu afike mbinguni, nyumbani kwao ndio nyumbani kwake.
Hallelujah. And also the word, hallelujah, effeminate is also associated with pride and proud.
Amen. Unaona neno la kuwa na tabia za kike linaunganishwa na kuwa na kiburi.
Don't be proud.
Usiwe na kiburi, usiwe na jeuri, bali kuwa mnyenyekevu.
Don't be pride. But be humble. Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
Hallelujah. And the grace of God will be upon you.
Haleluya. Na neema za Mungu zitakuwa juu yako.
God's blessing and God's favor will be with you because grace, he gives grace unto the humble. Hallelujah. That will give, he going to give you favor.
Atakupa kibali, anatoa neema kwa walio wanyenyekevu, atakupa kibali.
And with that favor, if God be for you, who could be against you?
Na Mungu akiwa upande wako, naye atakuwa kinyume na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So what is it to be effeminate?
Maana yake nini hilo neno alilotumia kuwa na tabia za kike?
And what is it to be feminine?
Ni maana yake nini ni kuwa kama una tabia za kike?
Feminine means having qualities
Maana yake ni kuwa na tabia au mambo.
or any, hallelujah,
Parents.
parent traditionally associated, hallelujah, with women. Women, somebody trying to be womanly, hallelujah, woman-like, ladylike, girlish.
Ni mtu ambaye anajaribu kuwa na tabia za kike, anataka aonekane kama mwanamke, yaani ana tabia za kama wanawake.
Oh, now, those are traits of a woman.
Hizo ni tabia za mwanamke.
Hallelujah. You expect that from a woman.
Unategemea mwanamke ndio awe hivyo.
But the word effeminate,
Lakini hilo neno alilosema kuwa na tabia za kike
of a man having
ni mwanaume anapokuwa
or showing characteristics,
anapoonesha vielelezo
hallelujah, regarded as typical of a woman,
kama vile ya mwanamke,
hallelujah, unmanly.
yaani kutokuwa na tabia za kiume.
This is the word of the Lord.
Hili neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. When, hallelujah, when you label a man effeminate,
Ukisema mwanamume ana hiyo tabia ya kike,
you are suggesting that the individual is not at all manly.
unamaanisha kwamba huyo mtu hana tabia za kiume, za kukakamaa kama mwanaume, za kujasiri.
Everything about him,
Kila kitu kuhusu yeye,
his behavior, his taste,
tabia yake, vitu anavyopenda,
his habits,
mienendo ya kila siku,
amen. What you talk about his taste, his dress, his attire, hallelujah, etc.,
jinsi anavovaa na kuendelea,
is very effeminate.
ni kama za kike kabisa.
And I can show you in the Word that if a man show these attributes of a woman
Nitakuonyesha katika neno la Mungu kama mwanaume akionyesha tabia hizi za mwanamke na kuwa kama mwanamke,
and being effeminate, that he have no inheritance in the kingdom of God.
hata kuwa na urithi katika ufalme wa Mungu.
As a man of God,
Kama mtumishi wa Mungu,
I have to let them know, hallelujah, or make myself available to be able to tell to every one of God's people that, hallelujah, that is walking, especially every man that is walking as an effeminate, to repent
Yaani ninapaswa kumwambia mwanamume yoyote anayetembea hivyo kwamba atubu
and to show him that this is something that will not get you into the kingdom of God.
na kumwelewesha kwamba hizo tabia hazitamuingiza mbinguni.
But if you humble yourself, see, we all sin and come short of the glory of God.
Lakini ukijinyenyekeza, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Paul said, I did these things ignorantly in unbelief.
Paulo anasema alifanya mambo hayo kwa bila kujua na kwa kutokuamini.
But blessed are those that believe and have not seen.
Lakini wamebarikiwa wale ambao wanaamini na hawakuona.
And the Bible says we persuade men.
Na Biblia inasema tunawashawishi wanadamu.
So those men that, hallelujah, that have these feminine traits and these feminine characteristics, hallelujah, with love, hallelujah, we can, the Bible says we persuade men
Biblia inasema tunawashawishi wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote wenye hizo tabia za kike waje kwa Kristo.
to come to Christ. Not going to beat you up, not going to scream you down.
Wala sitakuladhalilisha.
But if I have the opportunity that we can talk,
Lakini kama kuna nafasi ya kuongea,
hallelujah, I can say like, hallelujah, like the man of God said in the word, say, come, let us reason together.
nitasema kama neno la Mungu, mtumishi wa Mungu alisema, hebu njoo tusemezane.
Isaiah, the book of Isaiah.
Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya.
Hallelujah. Though your sins be red as scarlet, God will make you white as snow.
Iwapo dhambi zako ni nyekundu kama damu, kama haradali, ni Bwana atazitakasa.
Amen. They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale waliitia jina la Bwana wataokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It's the word of the Lord.
Hili ni neno la Bwana.
So, hallelujah. So the scriptures say in 1 Corinthians
Maandiko yanasema katika Wakorintho
6:9,
1:6-9.
hallelujah. And it says, know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicator, nor adulterer, idolater, nor adulterers, nor effeminate. The word effeminate is there. It said, be not deceived. Hallelujah. That, hallelujah, the unrighteous. The effeminate is along with the adulterer and idolaters, people that serve idols and so forth, are in that classification of not inheriting the kingdom of God. And he's telling the people of God, don't be deceived.
Mtumishi wa Mungu amesema hapa Wakorintho wa kwanza 6:9, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
So the man of God said, do you know that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Those that sin against God, that are not walking, hallelujah, that are not saved, that are not walking holy.
Yaani anauliza wale ambao hawatembei kwa utakatifu, wanafanya hivi dhambi zilizotajwa, je, hatujui kwamba hawataurithi ufalme wa mbinguni?
What God said to one, he said to all.
Mungu anachosema kwa mmoja anasema kwa wote.
Be not deceived.
Yaani tusidanganyike.
Nor fornicator, nor adulterer, hallelujah, nor idolater, no effeminate or abusers, listen to this, nor abusers of themselves with mankind. Hallelujah.
Haleluya.
If you read First Romans, say this, read it in its entirety.
Kusoma Warumi 1, soma yote kitabu cha kwanza cha Warumi, sura ya kwanza Warumi.
And it will give a lesson on that another time
Tutatoa somo hilo wakati mwingine,
about men being with men working that which is unseemly before the Lord,
ambayo wanaume wakiwa na wanaume wakitenda yale yasiyostahili mbele za Bwana,
abandoning the natural use of the woman,
wakiacha matumizi ya asili ya mwanamke.
and those that have pleasure in those things that do them things.
Na wale wanaofurahishwa na mambo hayo na wanaotenda mambo hayo,
Hallelujah. God will give you up and give you over to those things.
Mungu atakuachia katika mambo hayo.
Hallelujah. I'm saying, thus says the Lord.
Uendelee.
Look it up.
Hebu tizama, ukafungua mwenyewe usome Warumi 1.
Read Romans, the first chapter in its entirety.
Ukasome Warumi 1 yote.
And let God speak to your heart.
Na uruhusu Mungu aseme na moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
We get ready to go to a part two, but let me continue with this. Hallelujah. He's saying, hallelujah. Number 10. I want you to read Romans 6 and 10, please.
Namba 10, wala wevi.
Not Romans, but Corinthians. 1 Corinthians 6:10.
Amen. Tasoma Wakorintho wa kwanza 6:10, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Read 11.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
6 and 10. You can't be a thief and make it into heaven. You can't be a one that covet, that want to covet to make it into heaven.
Tunaambiwa huwezi kuwa mwizi na ukaingia mbinguni.
Or drunk, you can't make it into heaven.
Huwezi kuwa mtu wa tamaa, unatamani vitu ovyo ukaingia mbinguni, mlevi ukaingia mbinguni.
Hallelujah. And being humble, you can't be a reveler. Somebody, always loud. You got people that are loud. Hallelujah. All the time. They're screaming and cursing profanities out of their mouth. And unfortunately, a lot of them profess to be Christians.
Na huwezi kuwa mnyenyekevu na mara nyingi unapayuka payuka, unapiga kelele. Kuna watu wana fujo ya jinsi hiyo, na huwezi kusema wewe umeokoka na una tabia za hivyo.
Even with the women of God, God loves a meek and quiet spirit.
Hata na wanawake watumishi wanawake katika kanisa, Mungu anapenda roho, mtu mwenye roho ya utulivu, kimya.
Amen. It's precious in God's sight.
Amen. Ina thamani sana mbele za Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So you, as a nor revelers enter into the kingdom of God, nor extortioners, thieves,
Hakuna wagomvi, wezi, watukanaji watarithi ufalme wa mbinguni.
shall have an inheritance in the kingdom of God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And it says, and such were some of you. We were the same way.
Na hata sisi tulikuwa hivi.
All these sins I described, we all one time or another did, probably.
Dhambi nyingi zilizotajwa hapo, nyingi nyingine utakuta tukawa tunashiriki.
Maybe not all, but some.
Sio zote, lakini baadhi.
It's a category for a lot of us there in that word.
Wengi tutajikuta hapo. Haleluya.
That where we weren't humble.
Ambao tulikuwa si wanyenyekevu.
But we were proud.
Tulikuwa na kiburi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
He said, well, such are some of you, but we are washed, but we are sanctified, but we are justified by the Lord Jesus, hallelujah, and by the Spirit of our God.
Lakini tulitakaswa. Haleluya.
Amen.
Lakini tuliheshimiwa na kuoshwa na kuhesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Justified, living a holy and sanctified life before God.
Yaani maisha ya kuishi maisha ya utakatifu mbele za Mungu, tunahesabiwa haki.
Amen.
Amen.
So we're going to go to part two, but before we do that, I want to define humble, because he said, humble yourself in the sight of God, he'll lift you up. Hallelujah. God resists the proud, but give grace unto the humble. What do humble mean? Hallelujah. In the Hebrew. Hallelujah. It means to be poor and afflicted. Hallelujah. Brought low, cast down, lay low, be low, and God will exalt you in due time.
Amen. Haleluya. Tunataka kwenda sehemu ya pili ya ujumbe, lakini kabla ya kwenda kwenye sehemu ya pili, wacha niseme maana ya neno unyenyekevu. Mtu ambaye ni maskini, ambaye ameshushwa chini, ambaye amejinyenyekeza.
You're a preacher man, you're a pastor, whatever. Hey, sit in the pew, sit there until they invite you to come low. I mean, come higher. Then you're welcome. But if you go up there and you sitting there like a king and all, and they tell you to go and take that lower, take another seat, take something that's lower, it's going to be on you.
Yaani kwenye kanisa, umetembelea kanisa lingine na wewe ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa ukae chini na watu wengine kwanza. Usikimbilie kwenda kupanda pale juu madhabahu. Usije ukaambiwa ushuke, labda sio utaratibu wao.
And taking the low seat, you being humble. You're showing humility.
Na kwa kufanya hivyo unaonesha unyenyekevu.
And what is grace? Favor. Hallelujah.
Neema ni nini? Kibali.
Hallelujah. To be gracious
Kuwa mtu mwenye kibali na kuwa mtu mwenye rehema.
and having mercy. Hallelujah.
Haleluya.
This concludes part one.
Tunamalizia hapa sehemu ya kwanza, haleluya,
Hallelujah. Part one of Be Humble.
ya ujumbe huu kwamba kuwa mnyenyekevu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Tutaonana sehemu ya pili.